Kaambiwa niliuza uterus ndio nitajirike. Unajua vitu mingi tu. Hata ukituma mtoto wa wenyewe unaambiwa si uzae wako. 2018 I lost three children. I found out I was pregnant and I was expecting two boys, twins. Natembea kwa barabara, nimebeba mtoto amekufa. Nalala na mtoto amekufa.
Kai.
Natembea na mtoto amekufa. Niko pale kanisani mbele, niko na mtoto amekufa.
Ni Jumapili nyingine mpenzi mtazamaji, na kama unavyokumbuka ni kwamba Jumapili ambayo ilipita tulikuwa naye Ruth Kilemi ambaye bado ndio tuko naye, na marudio yakawa ni siku ya Alhamisi ambayo imepita. Kama huu kupata kuona, ukirudi kwenye MBCI TV Facebook page utapata that story is there. Na katika wiki hii sasa tunaingia kujua tuliacha pale ambapo wamefanya vitu in the right way, they have dedicated the marriage, actually wamefanya mpaka church wedding, wameenda honeymoon, kurudi akaconceive tena, lakini bado mambo ikaparagash. Na maybe akawa anajiuliza sasa, Mungu, Ruth karibu tena.
Asante.
So tuliacha ya kwamba mambo umefanya vizuri, mumededicate ndoa yenu, umefanya mpaka harusi ya kanisani. Sasa ukajua kwamba kila kitu kimeisha, and then pa
Kapata mimba tena na nika miscarriage. Hiyo tu ilijitoa yenyewe kabisa, ikaacha hata imeniosha. Sasa this time ilo narudi eti daktari anasema uoshwe tumbo nini nini. Nilitoka tu hospitali, nimepewa mandawa, karudi nyumbani. Mpaka daktari anauliza nani alikwambia uko na mimba? Siko na document.
Haya.
Kuna document, kuna test zote zinaonyesha nilikuwa pregnant, niko hata na scan. But sasa vile imeanza kutoka hata inaonyesha kukuwa na nini na mimba. So karudi tu kwangu tena. Unajua sasa uchungu wenye inarioka, you even lack words, unajipata hata hauna kitu ya kusema.
Ukienda kuheal tena pa.
Na ujue hiyo kwa harakati hizo zote bado nimezungukwa hata na Peninas. Unajua Ana alikuwa na Penina. Pia hata mimi maisha yangu nimekuwa nao Penina, wale wa kuongea, kaambiwa niliuza uterus ndio nitajirike. Unajua vitu mingi tu. Hata ukituma mtoto wa wenyewe unaambiwa si uzae wako. But nashukuru Mungu kwa kunipea nguvu.
Hii time yote your husband alikuwa anasema nini?
Ana jambo la kusema. In fact ilifika sasa wakati akaniambia hii mambo unafaa kuacha, hakuna kutafuta mtoto tena, kwa sababu mimi sikukuoa ushinde hapa kunizalia na sitaki ukufe, Niwache.
Wacha.
Kaitikia tu, lakini kuna ile msukumo, I really want to see God. I want to see the end of this thing. I really want to see God. And I conceived again. So 2013, I lost 3 babies. 2018, I lost 3 children.
How?
Remember now I've miscarried. Then now I conceived again. And this one now it's a prophecy that even they are coming double.
Twins.
Twins. And for sure it came to pass. I found out I was pregnant and I was expecting 2 boys, twins. I joined the pregnancy. I was looking beautiful. Kafika 4 months. And something pushes me. I'm driving to my place of work. Niko around South C na kitu inaniambia, pita hospitali. Nikasema mafikirio yangu, I overthink, ikufikiria kwingi yake, I need to stop.
So maybe ulikuwa unafikiria because of the many experiences you have been through.
But something, I picked my phone and I asked this guy, Brenda, uko around, nikuje tuangalie movement za watu hii iko aje, nione kama nakula mzuri, kenji zimeonge. So Brenda is like, kuja hata we are not busy. Ndio mimi around Nairobi Hospital nikaingia kwa Brenda.
That's a gyna.
And what those people do scan. So kuingia kwa Brenda akanifanya scan. Ai, akanyamaza. Kaza Brenda, kwani ni nini? Akaniambia, Ruth, umeumwa mahali? Ah, ah. Umeanguka mahali? Ah, ah. Unasikia uchungu mahali? Ah, ah. Kaambia, hey, Ruth, mtoto mmoja hana heartbeat.
Bre, na hata sinasikia wanacheza. Kaniambia hapana, huyu mtoto ako hii side, anyamaza. Huyu mtoto ako hii side nyingine ndio ako na heartbeat. Na huyu mtoto hata scan inaonyesha, so they'll do, angalia hata alikufa saa ngapi, alikuwa alive saa ngapi. Anaambia mtu hii sio alikufa jana usiku, sijui alinyamaza.
Are you like serious? Anakwambia hivyo?
Kama uko serious brother aki. Kaambia tuangalie tena. And now she started calling other people to come and see for her and all that. So akaniambia unajua nini Ruth, enda tu kwa gyna wako. So it's just opposite hapo General Accident. Nikajiokota tu nikaenda kwa gyna. Kaambia nimejituma tu scan and this is what the pictures are showing. Unajua tu hata atakuwa na doubt, so she decided to take her own scan and unfortunately it was the same story. So daktari akasema huyu atashrink na huyu ataendelea nini kugrow. 4 months. So the doctor decided I will work with the two babies mpaka nifike 7 months. So Kamiti, yes.
Mmoja akiwa already dead.
So mimi naamka asubuhi nimeng'ara mzuri, natembea kwa barabara, nimebeba mtoto amekufa. Nalala na mtoto amekufa.
Kai.
Natembea na mtoto amekufa. Niko pale kanisani mbele, niko na mtoto amekufa. By the time nifike 7 months, you know twins share a lot. Maji ya ule mwingine ikaanza kuenda kwa huyo. So kulikuwa na complications hapo, nikaanza hata kuleba, maji ikatoka. Nikapelekwa hospitali, wakaangalia, wakaangalia, still kuna heartbeat ya huyu. Na the time walimtoa, after some hours the baby died.
Ah.
So no one has the courage to come even to tell me now the baby is dead. But let me tell you something. This is not the first time I had encounter with God. Sa hiyo sasa hata mimi mahali sasa imefika, hata sitaki hata uniambie eti kuna Mungu ama hakuna Mungu, mimi najua nilikutana na Mungu kwa ile room yenye nilikuwa hapo.
Hii siku ya hawa twins.
Yes. Kumbuka pale awali nilikwambia wakati ingine shetani ana target wewe, lakini akiona kufikia anachukua kile kiko ndani yao.
Aha.
Na unajua tena inasema if you cut the roots, hiyo mti haita grow. Kwa shetani mimi alikuwa juu anakata stem, bado amebakisha roots. So
Tell us about that encounter.
mtoto amekufa. So daktari wameita sister zangu, and the doctor now comes na story mingi, sijui the heartbeat, sijui the oxygen, sijui ameshindwa hata kusema, ameshindwa kabisa.
Oh, yeah. Yeah.
Sasa mwakuja kuniambia story ni huyu mamangu ndiye alikuja saa 8 akaniambia, yes, sasa it was painful.
Huyu dada yako ambaye amekulea.
I think that one now is what really hurt me most, because hii sasa si ile ya 3 months unaweza nyamaza. Hii iko huku imeonekana, huku mbele umeonekana umebeba na umekaa pale mbele kanisani, you are the one encouraging people, you are the one. Najua kuna mtu anakaanga kanisa na unakaa wewe ndio kila mtu anaona. Hata ile siku huko hiyo kiti yako itajulikana, kuna mtu leo hakukuja kanisa.
Yes.
So it was devastating. Ilikuwa uchungu sana. And I remember that night, the angel of God visited me in the hospital room. And the message was, in all this, you will still shine. In all this, you will still shine. And I was told, accept it with a heart of thanksgiving. Kuwa tuna moyo wa shukurani. And Kamiti, if you follow me in all my talkings, I have always taught people to grieve with a heart of thanksgiving. By the way, you heal very fast. You accept, And you just say thank you God. Mimi hapo nilikubali kabisa na nikaambia Mungu kama ni hivyo basi ninasema ni asante. Na ninaomba tu nipatie amani na utulivu.
Did it come as a vision or how did it happen?
It was a vision, it was a dream. And after that Kamiti, unajua cesarean, ukifanywa cesarean hata kuamka huwezi. But when it came to time for me to be discharged, nilishughulikia kila kitu. Nilikuwa natembea kama mtu hajatoka theater few hours. Ati nimewekwa wheelchair. Nilishughulika kabisa. It was on a Saturday. Nilishughulika kabisa. I made all the calls that I needed. Nipige ndio insurance ni approve nini nini. Na nikatoka hospitali. But you know the devil will not get tired. There's discouragement, there's bitterness, regrets, all millions of questions.
Regret.
Nikajipata sasa nimeingia kwa depression. So I battled depression, and one thing I am grateful to God today, you know, when we start counting our blessings, for me I count the peace of mind as one of the best gifts. Because Kamiti, mimi nimeomba kukufa. Nimeendesha gari na naambia Mungu hii Thika Road niwache tu nikufe. Cause accident.
Like you're driving, wishing to die.
Yes. Yes. I want to die.
What a dangerous driver.
Mimi nataka kukufa. Niachilie tu Mungu nikufe. And many times, I've told my friend a million times, there are time I drove na ninajipata mimi sijui nilifika wapi, mahali nilikuwa naenda aje. Mimi sijui. There is always, and unajua vile the Bible says there are angels who have been discharged. Kuna angels ambao wanatufanyia kazi, kuna malaika wanafanya kazi kwa niaba yetu. I am telling you, there's always an angel who has watched over me. I lost the babies, but this is my testimony. Kwa hii safari yote ukiangalia unaweza kosa ushuhuda. Lakini kumbuka kwa yote Mungu alinipatia Samuel. Mungu alinipatia Samuel. Hebu imagine kama sina Samuel leo, singekuwa nimekaa hapa na wewe.
Leo hii. Oh.
Mungu alinipatia Samuel.
Na bado umekuwa ukibattle the
Depression. Ushuhuda ingine ya pili ni kwamba all my organs are intact. Hakuna daktari nimetembelea akaniambia kuna mahali kumeoza sababu ya wale watoto. Kuna mahali kumefungana. My ovaries, every reproductive system in my body, it is okay.
I can see there's this book, Beyond the Tears. Eh? Ruth Kilemi, does this book capture?
This book was birthed out of all these tears of the grief that I've gone through. And mtu tu alinisikiza kwa radio na akaniambia uko na story yenye inaweza encourage someone, motivate someone and give someone hope. Na akaniambia ningetaka ufanye story yako kwa kitabu. So we met, tukaongea, tukasikiza story na kitabu iko sasa. Kitabu inasaidia watu, kuencourage watu na kuwapatia motisha. And to show them that behold the tears, God can still be trusted.
Oh yes.
And we should not love God because of what he can offer us, but we should love God because of who he is in our lives. There are so many battles that Mungu anatupigania ambazo hata hatujui. Na tunafaa tumtumikie huyu Mungu kwa maana yeye bado ni mwaminifu.
Amen.
Yes.
Na kwa the whole experience that you have had, those 10 pregnancies na ukapata mtoto Samuel, lakini zingine zote ikakuwa ndo vile ambavyo ilikuwa. What did it teach you? Like uli learn nini from all that?
One thing that I have learned is to trust God in all seasons. Trusting God in all seasons. And the other thing that I have learned is never ever allow grief to lead you. It is in the season of grief ndio unatafutanga hata ule mtu unataka kulaumu. You start unalaumu Kamiti, unalaumu everyone.
So when you're grieving, you just allow the Spirit of God to heal you and to deal with that emotions and all that. Kamiti, one thing nimesoma kwa hii safari yangu yote ni kwamba God is always in it. Na hakuna kitu inashika Mungu by surprise. He has always been in it. He knows, he understands, and he feels your pain. I have seen God healing me, and I have seen God giving people children out of my story and out of even my encouragement. We have a group that we formed after all this. We call ourselves Mothers of Many Nations, and we have testimonies of babies there. We cry to God as a group, and we have seen God answering. For me, my prayer is wapatie tu mmoja kama vile umenipatia mmoja.
Oh yes.
Wapatie tu mmoja huyo Samuel wangu. Sababu huyo Samuel hakuna mtu anaweza simama aniite tasa. When I see Samuel, I see God. Samuel is my joy. Samuel is my inspiration. Samuel is the reason I will always love this God. And I will always serve this God.
Did you feel like some people are behind all what you're going through?
Yes, I felt it many times. But at the end of the day, I don't have the answers. The only person mwenye ako na majibu ya hii kila kitu ni Mungu. And the Bible says he is faithful to finish the good work that he has begun in us. When the right time comes, one thing I know, atanipatia mtoto mwingine.
Oh yes.
Yes. Kwa hivyo sija give up.
So Yeah.
Ah, bado I'm still young.
So you're still hopeful
Ah, nitajaribu tena na tena.
that he will come through for you.
Lazima huyu Mungu atende. Ah, hiyo nayo ni agano lazima acheze kama yeye. Kwa hivyo sija give up na God. Na sija give up. I'll try again and again.
Because already he showed you by giving you Samuel.
Samuel alitoka na akatoka na Samuel akarudi. Sasa hata anytime I pray, I tell God, kama ulirudisha Sabina ukanipatia, hata huyu bado Mungu utanipatia. Let me tell you something. You know God is a beautifier of our lives. And the moment I decided to serve God, God has really beautified my life in so many ways. I am not the same girl that I used to be. I am one of the favorites in my family today. They will always call me Reverend Natasha. I'm of their best. They are proud of me, of what I've achieved. Because honestly, I'm one of the people walisema huyu. Unajua wanasemanga, watu husema, this one can't mount up to something. Unajua? Wakiniangalia like ile maisha nilikuwa naishi. Lakini leo, I am sure they look at me and they say, you have done a good job. And we are proud of you. But it is all about a personal decision. Uamuzi ni wako. Wewe tu mwenyewe Kamiti uamue na uamue na useme nimeamua, ninataka kufanya hivi na nataka kukua hivi. And with the help of God and the Holy Spirit, Kamiti, hakuna kitu huwezi achieve in this life.
True.
Today I'm working in one of the best pharmaceutical companies. Nakumbuka Kamiti ushuhuda, mimi nikwambia sikumaliza shule. Kwa hivyo kiuliza vile nimefika hapo, nimechukua tu neema na mkono wa Mungu na kibali.
So mkono wa Mungu umekubeba.
Ah, mimi ni ule tu amebeba. Unajua kubebwa. Nimebebwa kabisa.
na kuhurumiwa
God's timing is always the best. Wakati wa Mungu ukifika, huyo mtoto utampata. My advice is, don't give up on God. Is the giver of life. Yeye ndiye anapeana watoto, ndiye anapeana uhai. Unajua wakati ingine tunafikiria kupata mtoto ni ile tu kulala na Bwana na kupata mimba. Baraka ya kwanza ni kupata hiyo mimba. Ya pili ni ubebe huyo mtoto mpaka 9 months. Na ya tatu ni uzae huyo mtoto utoke naye uende naye nyumbani na fulfill the purpose that the God created that baby to fulfill. My advice is, don't give up on God. Forgive yourself. Sometimes hata tunajilaumu. Naanza kusema ni ile dhambi nilifanya, ni yale mambo nilifanya. But the Bible says if we confess our sins, we are forgiven and we are made a new creature. Kwa hivyo jisamee tu.
na usimame na Mungu. Don't give up. Na usisikize wale au Penina. Nakwambia mimi nilikuwa na wengi sana, lakini mimi hakuna kitu ambacho nilisikiza. And that is why even today I am saying I will try again and again, because I know God is faithful, God is merciful, He can be trusted and is not a man to lie. He says we shall never be barren. I stand in that word that even you can conceive and you will have your baby.
Yeah.
To the husbands, all we need is a shoulder to lean on, especially when you're going through grief of losing a child. Huyo mama anakuhitaji tukae na yeye, umshikilie, umpatie maneno ya kumtia nguvu. Usimwangalie alafu anze hata kumjudge like she's the cause and the reason why even the baby died ama she lost the baby. No. The Bible says where there is peace, love and unity, He commands the blessing. Mkae pamoja, msaidiane, muombe pamoja na msimame na Mungu atawatendea. Kama alinitendea niko na huyo tu mmoja Samuel, pia nyinyi mtapata Samuel wenu.
Yes. Looking back, do you regret?
No, I don't regret. I have no regret. I am totally sold out to Christ.
Oh, yes.
Yes.
Some of the people mlikuwa mna club naona nini, do you meet them? Have you met?
We meet them and they're always like, huyu ndiye alikuwa atufunza pombe, alituacha yeye siku hizi ni pastor.
So, huwa wanatokutolea ushuhuda like.
I am telling even where I'm fellowshipping now. You know, you did not ask me where I fellowship. I fellowship under Apostle Julius Subi, that is my spiritual father and Reverend Mother, at Exploit Worship Center.
Yes.
Nimefuruta tu wengi tu na wanakuja tu, na unajua there's one I was telling, enyewe salvation is a personal decision. Sababu aliokoka akaenda na akaenda, lakini siku hizi naambia tu umeshikilia Mungu kunishinda.
Yes.
You know, ako full kwa God.
Amen. So God ana restore na anakupea your true identity, kando na maneno ambayo watu walikuwa wamesema, kile ambacho watu walikuwa wanadhania, baadhi ya mambo ambayo watu walikuwa wanafikiria utafanya because of what you have gone through.
God can restore. Yes.
Lakini Mungu anakuja na kusimamisha, anasema ya kwamba huyu ni wangu, ndio amepitia magumu, amehisi kana kwamba anataka kupoteza matumaini, lakini kwa yote huyu bado ni wangu na haendi popote. Now this book right here, for someone mwenye angetaka kukipata, hebu muelezee hichi kitabu kitapatikana wapi?
Ni kweli. Yes. In this book, there's a number on my social media pages. Kwa hivyo ukitaka kitabu unanifuata pale Facebook, mimi naitwa Ruth Kilemi, Instagram Ruth Kilemi, YouTube Ruth Kilemi. Kuna namba hapo tu chini, unapiga simu na kitabu tunakutumanishia, tunakuletea kama uko karibu na sisi. We are doing free deliveries.
Amazing.
Yes.
Thank you so much. God bless you.
Thank you.
God bless your family.
Amen.
God bless Samuel. Kwa sababu huyo ni mtoto wa ahadi na ni mtoto wa agano, na tunaamini sote kwa pamoja kwamba alichopania Mungu huyo mtoto akawe atakuwa.
Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu kama kwingine zote zingine hivyo zikaenda hivyo, lakini Mungu akaona hapana, huyu anafaa kuja. He has a very special mandate.
True.
Ruth Kilemi amekuwa last Sunday na hii Sunday akikueleza mambo yameyapitia, and amekwambia kwamba ujue wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora zaidi. Ndio umepitia magumu na unapitia magumu, but can you imagine kuna siku inakuja, na ninaomba Mungu sana ukaanza kuiona katika ulimwengu wa rohoni, utakuwa pia umeketi hivi ukielezea ushuhuda, because sidhani ya kwamba Ruth kuna wakati ambapo alijiona ya kwamba siku moja ataketi hivi na kusema nikapoteza, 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 and out of 10 pregnancies nilipata mtoto mmoja. So maybe what you're going through, unaangalia hivi unauliza, eti kuna siku hata mimi nitakaa chini niseme ya kwamba nilikuwa napitia. Imagine that day will come. And I'm telling you, Mungu akituweka hai akuweke na aniweke. I am sure tutatafutana. Kule ambako nataka kukua tutatafutana, unasema Kamiti, kuna wakati ambapo ulisema hivi na hivi na ni kweli niko hapa na mimi pia kukiri ukuu wa Mungu. Hadi Jumapili ijayo katika makala haya mazuri tu, makala Uhalisia. Langu jina linasalia lile lile, Wilson Kamiti.